Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Siku zinakimbia sana. Kwa hiyo nikawa najaribu kufikiri kwa sauti leo kwamba kwa wale ambao wanapata mshahara tarehe 25 zimebakia siku 2. Kwa wale ambao wanapata mshahara tarehe 31 bado kama siku 8. Kwa wale ambao wanapata mshahara tarehe 36 inabidi wajitie moyo kwa sababu bado kuna siku kadhaa za kusubiri. Hii ni Clouds Habari, mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imetoa siku 7 kwa wabunge wa majimbo 18 ambao hawajachukua madawati yaliyotengenezwa na JKT kuyapeleka kwenye majimbo yao kwenda kuyachukua. Vinginevyo wizara hiyo itashauri mamlaka za juu kuyagawa katika majimbo mengine. Doto Bahem anakuja na taarifa zaidi.
Kufuatia tatizo la uhaba wa madawati katika shule mbalimbali hapa nchini, Aprili 11 mwaka huu serikali ikatoa zabuni kwa Jeshi la Kujenga Taifa kutengeneza madawati 60,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 3. Julai 13 mwaka huu katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, JKT kakabidhi madawati 32,387 katika baadhi ya majimbo hapa nchini. Hata hivyo, pamoja na kufahamika wazi kwamba suala la madawati ni changamoto hapa nchini, cha kushangaza ni kwamba majimbo kadhaa bado hayajafika kuchukua mgao wake na kusababisha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutoa kauli hii.
Madawati yaliyo tayari yanaendelea kupigwa jua na kuna uwezekano wa kunyeshewa mvua. Pili, yameziba nafasi ya kuhifadhi madawati mengine tunayoyatengeneza ambayo yatakuwa tayari kabla ya deadline tuliyopewa.
Waziri Mwinyi akaenda mbali zaidi kwa kueleza hatua watakazozichukua endapo wabunge wa majimbo hayo wataendelea kuwa wazito kwenda kuchukua madawati hayo.
Kwa muktadha huo, tunaomba waheshimiwa wabunge na halmashauri zao wafike kuchukua madawati hayo mapema kabla ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu, yani mwisho wa mwezi huu. Vinginevyo tutashauri mamlaka za juu ziyagawe upya madawati maeneo mengine.
Mhandisi Ramo Makani ni mbunge wa Tunduru Kaskazini, miongoni mwa majimbo ambayo hayakuchukua madawati. Yeye amezungumza na Clouds TV juu ya mustakabali wa madawati ya jimbo lake.
Niliona ni vema madawati yakiingia nikiletwa, halafu nisimamia hata zoezi zima la utawanyaji kwenye maeneo, ili yanapokuja yakishushwa yanashushwa moja kwa moja. Kama zile shule ambazo ziko kwenye njia inayotokea Songea, hakutakuwa na haja ya kuleta madawati mpaka Tunduru mjini.
Kwa mujibu wa Waziri Dr. Hussein Mwinyi, jumla madawati 9666 inatakiwa kupelekwa katika majimbo ya mikoa ya Tanga, Njombe, Ruvuma, Iringa, Mbeya, Songwe na